Hello, hujambo mpendwa mtazamaji wa Aquilas TV. Mambo imechemuka, kumeharibika. Imagine what? Marion Naipei. Bado tuko hapo hapo kwa hiyo story ya Marion Naipei, na kumekuwa kubaya. Juzi nimetengeneza video nikakwambia vile mambo ilikuwa mpaka Marion Naipei akaibisha Pastor Kanyari. Aibu zikamfuata kabisa mpaka akakojoa ndani ya gari. Lakini sasa hivi kile kitu ambacho tena kinagonga vichwa vya habari, Marion Naipei ni mgonjwa mwenyewe, yuaongezwa pumzi, anawekewa oxygen, anang'ang'ana kupumua, hajiwezi. Unajua, jana nikawaambia, ukiona wewe ni yule mtu ambaye unacheza cheza na Mungu, unaweza ukapiwa kiboko kingine ambacho huwezi ukastahimili. Marion Naipei alikuwa sawa, afya yake ilikuwa sawa, lakini sasa hivi ana struggle na afya yake, ni mgonjwa, hajielewi. Imagine what? Mambo imechemuka. Kabla sijakuelezea kabisa ni nini kimeendelea, kuna kitu hapa nataka nikakuambia. Kama wewe ni mfanya biashara popote pale, unafanya biashara tu, una operate a shop somewhere, na unatamani sana kuuza bidhaa zako online, fikia mimi. Niko hapa na kuna jambo ambalo tumetengeneza mzuri zaidi. TLG Trade iko hapa kwa sababu yako, itakuserve vizuri iwezekanavyo. Usikose kuni reach out. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini, unaiona, nipigie tuweze kutengeneza mambo yako vizuri, uza online, pata wateja vizuri. Turudi kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia, Marion Naipei. Jana nikawaambia Pastor Kanyari yuko na mzigo mkubwa ambao ameubeba, ambao yeye pia kwa maoni yangu hataki kuachilia huo mzigo, na huo mzigo unampa aibu siku baada ya nyingine, aibu kila wakati. Sasa hivi Marion Naipei ni mgonjwa, anapumua akitumia oxygen, na hii yote ni kwa sababu ya ulevi. Maana Marion Naipei ni mlevi, mlevi, mlevi chakari. Na by the way, nimeona kuna mahali anaomba msamaha. "Oh, daddy, tusamee, tulifanya vibaya, sijui what." Lakini that is a very big hypocrisy ambayo Marion Naipei anaportray. Ndo nikawa nauliza maswali jana, inawezekana vipi washiriki wa kanisa ya Pastor Kanyari wanakaa vipi na Marion kanisani? Marion ndiye wa kuchukua mafuta na kuwapaka washiriki. Kuna vitu zingine mimi kama Aquilas haziniingii kwa akili, nashindwa kuelewa mtu kama huyo. You know, Pastor Kanyari alisema, "Let us not judge somebody." Tusimjudge. Yes, it's good. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema hakuna mtu ambaye ni mkamilifu duniani hapa. Hata mimi ninajijua, I'm not perfect. Lakini hatuwezi tukasema hivyo ndio sasa mtu kama Marion Naipei akawa amepewa nafasi ya kuanoint, sijui ni kuanoint, sijui ni mafuta ya upako, sijui ni nini, ni usher kanisani. Anafanya kazi na huku nje ni mbwa mwitu. Sasa amekaa ile yenye unasema amevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu. Na ndio maana mi nikawaambia kanisa ya Pastor Kanyari siku zote itaishi kuharibiwa jina.
Kila mtu atahisi kusema hii kanisa si kanisa ya kweli. Hii kanisa inapotosha. Hii kanisa ni mbaya. Hii kanisa ni ovyo. Kwa sababu ya mtu kama Marion Naipei. Yes, nawaambia ukweli. Hata kama sasa hivi ni mgonjwa, anahangaika, hata unamuona anajaribu kuwekewa oxygen na nini, lakini bado I'm very sure akipona, akitoka hapo bado anarudi pale pale kwa pombe. Yes, anarudi pale pale kwa mvinyo. Hawezi akatoka hapo na akaghairi kile kitu ambacho anakifanya akageuka kufanya mambo mazuri. Hawezi. Manake siku zote Waswahili hawakukosea waliposema tabia ni kama ngozi. Sio rahisi kung'oa hiyo ngozi ukaichupua chupua ukaibadilisha. Kumbadilisha Marion Naipei mpaka hawe mtu mwema. Kuna kibarua, kuna kibarua, tena kibarua kikubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe kama Marion hajaamua kutoka ndani yake kubadilisha ile hali ambayo ako nayo. Siku zote amekuwa akionekana kanisani, oh, nitafanya vizuri, nitabadilika, nitakuwa mtu mzuri. Na akiwa kanisani yuaongea vizuri, wacha anaposoma Biblia unaweza ukadhani ni malaika yaliyotoka mbinguni. Anasoma vizuri, Kiswahili kizuri, wacha atoke huko nje, ni umbwa mwitu. Hata Pastor Kanyari anajua. Ndio maana siku moja Pastor Kanyari akasema, huyu ni paka wa msitu. Unafikiria Pastor Kanyari aliona nini mpaka akasema huyu ni paka wa msitu? Na kama ni paka wa msitu, huwezi kamwe ukamfuka nyumbani. Hata ukimpembeleza, hata ukimleta nyumbani, bado hivyo hivyo hatatoroka. Ataenda kutafuta vya kuoza huko nje. By the way, kile kitu ambacho mimi naweza nikaambia Pastor Kanyari, Waswahili wanasema kama hutaki kunuka unakoenda, acha kula zile vitu ambazo zimeoza. Sasa kama Marion Naipei ameonekana muozo wake ni njia kama hii, kwa nini Pastor Kanyari uandamane na yeye? But anyway, mimi sina la kusema. Wewe ambaye unanitazama, huenda pia umeona na vile umesikia, maoni yako ni gani? Maana what I know, kanisa ya Pastor Kanyari iko na washiriki, watu tu wa kawaida, watu tu ambao wako innocent wanaenda hiyo kanisa, lakini zile vituko ambazo ziko kanisani ni kama hizi. What do you think about it? Mimi sioni kama ni hali mzuri yenye iko associated na kanisa ambalo tunajua kanisani kuna watu wema, ndio kunarekebishwa tabia. Lakini sasa kanisa ya Pastor Kanyari mambo ni haya. Mungu asaidie, ila hali ni ngumu, hali ni ngumu. Anyway, Mungu anaweza akabadilisha mtu yeyote yule, hata akiwa mchafu kiasi gani, na akawa msafi. Tuendelee kumwombea Marion Naipei. Barikiwe.